Lakini Ngorongoro tunaiona leo sio ile ya miaka ile, ni Ngorongoro iliyobadilika, na wanaoibadilisha Ngorongoro nina hakika ni pamoja na ninyi ambao kwa kazi mnayofanya. Mkuu wetu, mkuu wa serikali katika mkoa huu kakiri kwamba mkurugenzi kaingia, kulikuwepo na nana, lakini mabadiliko yakaenda speed. Na kutakia kila laheri mkurugenzi. Chapa, ongeza speed, ubadilishe Ngorongoro, watu wawe na amani, watu na uwe na amani, na sisi tuwe na amani. Na nadhani ninyi watumishi mnaona kazi zinazofanywa kwa kweli na serikali. Tuseme ukweli tu. Ukienda vijijini, kwa ninyi mnawasomesha watoto sasa, sekondari zinazojengwa, kazi inayofanyika, matatizo madogo madogo ya maji, umeme kidogo hapa hapa ni kawaida tu popote.
Kumpongeza mkurugenzi sana, tokea amefika ameweka nguvu kubwa sana, kwa sababu amefika mwezi wa ngapi? Wa sita, na tukampa deadline kwamba mpaka kufika mwezi wa kwanza lazima jengo lianze kutumika. Lakini huko nyuma kulikuwa na maloloso mengi sana huko yaliyotufikisha hapa. Lakini mkurugenzi kaja na timu yake, mambo yamebadilika sana. Sijui kama mnanikatalia hilo au mnakubali. Mazingira ya Ngorongoro yalikuwa kidogo yako kwenye utata. Hata hii miradi tuliyokagua siku moja jana na leo utakayoiona kidogo kuna mabadiliko.
Halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro ilipokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 2.7 kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, ambapo tumepokea kwa miaka mitatu mfululizo. Na mapokezi ya fedha tumepokea kwa miaka mitatu mfululizo kuanzia 2020 21 hadi 23 24. Hadi sasa tumeshatumia bilioni 2.6 kwa ajili ya ujenzi huu na tulizobaki nazo ni milioni 47 kwa ajili ya ujenzi.